Naam, hapa ni City Secondary School ambapo mkutano mkuu wa vijana wa Baptisti Tanzania unafanyika, na mkutano huu ni mkutano wa uchaguzi, na hivi punde baada ya muda mchache ufuatao kutakuwa kuna uchaguzi utafanyika ili kupata viongozi watakaotusaidia katika muhula unaofuata, na viongozi wengine wanastaafu tayari muda wao wa kutumikia umoja wa vijana unakuwa umeshafika tamati. Na siku ya leo ilikuwa ni siku nzuri sana, tangu asubuhi vijana wamepata nafasi ya kucheza michezo mbalimbali, mpira wa miguu, lakini pia tumepata chai nzuri, lakini pia vijana wamepata fursa ya kutembea kuelekea makao makuu ya BCT inapojengwa kule Ilazo. Wameenjoy, wamefurahia, pia michango mbalimbali imetolewa ili kuwezesha ujenzi unaoendelea mahali pale. Na nimeweza kuongea na baadhi ya vijana, utawasikia wakitoa maoni yao juu ya mwenendo mzima wa mkutano huu wa vijana. Naendelea kukusihi uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya BCT Habari pamoja na YouTube ili uweze kukujuza, uweze kujua ni nini kinaendelea hapa. Ni matarajio yetu hata kama uko nyumbani utaendelea kujifunza mambo mbalimbali, mambo mengi ambayo yanatokea hapa. Kila kitu kinachotokea tuko tayari kukuletea ili uweze kunufaika na kufaidika na kupata elimu ambayo imetolewa hapa. Mimi ni Jonathan Sumila, endelea kuwa nasi.
Kwa majina naitwa Lameck Anthony Simon Ndiashimba kutokea kanisa la Baptist Makole katika jimbo la Dodoma na kanda ya kati. Pia sisi ndio wenyeji wa mkutano huu.
Kwa jina naitwa Tasimbora N. Kitomari, natokea mkoa wa Arusha, kanda ya kaskazini ya Baptist kwa Askofu Arnold Manase.
Kwa majina ninaitwa Mchungaji John Mwaijande nikitokea kanda ya Nyanda za Juu Kusini Magharibi.
Naitwa Zena Diamond Mwashambwa, nimetokea kwenye jimbo la Mbozi, Mbeya.
Kwa majina naitwa Johannes Gaspar Mirumbe, ni mwenyekiti wa jimbo la Dar es Salaam kanisa la Baptisti, ninasali kanisa la Mbande Baptisti kutoka pale Dar es Salaam.
Mazingira tunamshukuru Mungu yanaridhisha kwa kiasi, sio sana, na tuna mahitaji ya kutosha, ingawa changamoto ni maji, lakini vitu vingine vinatosheleza. Wakati sehemu ya kulala iko vizuri na sehemu ya chakula vizuri. Changamoto ni maji, tunapata kwa wakati, kwa wakati mwingine anakuwa.
Uchaguzi huu kiujumla niseme, mimi binafsi ninaomba vijana wajiamini wakati watakapoingia kwenye chumba cha uchaguzi, watakapochaguliwa wajiamini kuona wanaweza kufanya, wameaminiwa na wao wajiamini.
Kikubwa kwa viongozi waliokuwepo, tunashukuru kwa sababu wameweza kuratibu hapo walipofikia, kwa sababu ratiba za kuratibu vitu kama hivi vinahitaji wakati mwingi, vinahitaji nguvu, vinahitaji pesa, lakini wamefanya hapo walipofikia, tunaweza kumshukuru Mungu. Lakini maoni yangu kwa wale wanaokuja, tuendeleze kuboresha aina ya mikutano yetu, tuwepo hata na semina, tuwepo na watu ambao wanaweza kufundisha vitu vyenye impact zaidi kwa uchumi, ziwepo semina za uchumi, yawepo semina za kiroho na namna ya mambo mengine na michezo endelee kuwepo, kwa sababu tunatumia siku 3, lakini tunahitaji vitu vinavyoendelea kushawishi vijana kuweza kupokea vile wanavyovihitaji. Kuna watu wanapenda michezo, kuna watu wanapenda neno, kuna watu wanapenda kufundishwa wabadilike.
Tunamshukuru Mungu katika makao makuu yetu ya Baptisti Tanzania yanaenda vizuri, na tunamshukuru Mungu ujenzi unaenda vizuri na una kasi sana. Na tunamshukuru Mungu sana, askofu wetu yupo vizuri kikazi na anafanya kazi, hafanyi kwa maneno, anafanya kwa vitendo. Pale anapotamka vitendo vinafanyika na tunaona kazi inaenda vizuri, majengo yanasimama. Sasa tupo wakati wa kupaua, tunategemea kwamba muda wote linapauliwa lile jengo.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, leo nimepata bahati, tunasema kama vijana, kwenda kutembelea ofisi ya makao makuu ujenzi unapoendelea. Ujenzi wetu kwa kweli tumshukuru Baba Askofu pamoja na Mungu kwa kutusaidia. Yaani ujenzi unaenda kwa kiwango kikubwa sana na unaenda kwa haraka sana. Tumeona kuna uhitaji wa vitu vichache, lakini Mungu anasaidia, vijana pia wamejitoa na tunaona ujenzi unaendelea vizuri.
Masomo ni mengi kwa sababu kwa mahubiri tunakutana nayo kila siku tunaona, kwa sababu lakini tukija huku kuna vitu vipi ambavyo tunakutana navyo. Mfano jana askofu kuna baadhi ya vitu alikuwa anaongea kuhusu vijana, alikuwa anaongea na sisi vijana. Akasema yaani mkutano huu sio mkutano wa hasara kwetu, uwe mkutano wa faida. Unakuta kijana anakuja mkutano wa kwanza, wa pili, wa tatu, yeye anasemaga tu single.
Anasahau kuwa hii ni fursa pia, moja ya fursa. Unaweza kupata mke mzuri apatikani huko duniani, anapatikana kanisani. Na kanisa ni hili, na mabinti wapo, kuna mabinti wazuri, vijana wazuri. Kwa hiyo tunavyokuwepo hapa tukwambia tuchangamke, tuwe tunaangalia angalia. Unaweza kukuta unatoka na mke, kutoka na mume mzuri. Siwache watu wachukuliwe huko wahamishe makanisa, tuwalinde kwenye sehemu yetu ya Baptisti pia.
Tuendelee kushikamana, tuendelee kupendana, tuendelee kuwa na umoja, tuendelee kujenga umoja wetu wenye nguvu, kwa sababu utumishi wa sasa ni sisi vijana wa leo tuliopo, lazima tutumike kwa nguvu, lakini pasipo umoja, upendo na mshikamano hatuwezi kufika popote. Kwa hiyo tuendelee kushikamana, tuendelee kujituma na kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tunaweza kufika mbali na kanisa likainuka kupitia sisi.
Asante sana.
Asante, Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.